Katika taarifa yetu kuu ni kwamba Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaambia Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha uadilifu kwenye mtihani wa kitaifa. Machogu alisema hayo alipoongoza maafisa kutoka wizara mbalimbali kusimamia mitihani ya darasa la nane KCPE na gredi ya sita KPSEA ambayo ilianza leo asubuhi. Ni alfajiri siku ya Jumatatu na wadau wa elimu wapo tayari kwa kuanza kwa mitihani ya mwaka huu wa darasa la nane KCPE na gredi ya sita KPSEA.
Katika utumishi wa umma na kwa mtihani huu, hamjambo.
Waziri wa elimu Ezekiel Machogu alikuwa eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, ambapo alihakikishia taifa kuwa serikali imewekeza mikakati ya kutosha kuzuia udanganyifu kwenye mtihani.
We have now personnel, invigilators and supervisors and the center managers, and the center managers, supervisors and the invigilators were taken through a process where each and every one of them was made to understand what he or she is supposed to do this day.
Mwaka huu Wizara ya Elimu inaandaa kwa mara ya kwanza mtihani wa gredi ya sita KPSEA ambapo watahiniwa milioni 1.3 wanatazamiwa kujiunga na shule za junior sekondari.
We've agreed as a government that integrity, the exercise must be conducted with the highest integrity possible so that we avoid any interference with the examination.
Kenyans need to know that the moment your exams are questioned, it places a blot on the integrity of your professionals across the world.
Mtihani huo wa KPSEA utachangia asilimia 40 za alama za mwisho, huku asilimia 60 nyingine ikichangiwa na alama ya jumla kutoka gredi ya 4, 5 na 6 mtawalia.
We have provided transport to each and every center, including areas which are not accessible. We have helicopters which will be able to dispatch the examination papers.
We have deployed the invisible and visible officers. There are those who are around which are seen and those which are not seen. So adequate measures have been placed to curb irregularities and malpractices and monkey businesses towards these exams.
Mtihani huo ni tofauti na ule wa KCPE ambapo alama za mwisho zinakadiriwa hadi asilimia 100. Leo watahiniwa wamefanya mitihani ya hisabati, Kiingereza, lugha na insha. Hapo kesho watahiniwa watafanya mitihani ya masomo ya sayansi, Kiswahili, lugha na insha kabla ya kutamatisha mtihani huo siku ya Alhamisi kwa masomo ya sayansi ya kijamii na dini.